Kuolewa ni zinaa, na wako kwenye zinaa wakati wakiwa ndani ya wokovu. Sasa imagine wewe uko ndani ya wokovu alafu ni mzinzi. Huyo kijana hatakuoa kwa sababu atasemaje? Kama ameniambia ameokoka alafu amezini, huyu inaonekana tabia yake huko amejificha. Na wakati huo wewe ulifanya hivyo kwa lengo kwamba umuonyeshe asali kidogo ili ashawishike akuoe, lakini baada ya kushawishika sasa ile asali inakuwa chungu, anakasirika na kuacha.
Yes.
Halo, halo. Vijana wa kiume nao haikadhalika hivyo hivyo, anasema ngoja niuangalie nione ladha yake, kumbe mwezi akaona ladha chungu kachukia. Halo, halo.
Amen.
Shida sio kwamba kama wewe sio mzuri. Shida kwamba wewe umekosa uaminifu kwa Mungu, ndio maana umechelewa kuolewa. Anza sasa kuwa mwaminifu na utaona Bwana anakwenda kukupatia wa kufanana na wewe kwa jina la Yesu aliye hai. Kanisa limepoteza watu wenye uaminifu. Kanisa limepoteza watu waaminifu. Mpaka leo tumekuja kufikia tuna wachungaji matapeli, tuna manabii matapeli, tuna mitume matapeli, tuna wainjilisti matapeli, tuna walimu matapeli. Ni kwa sababu moyo wa mwanadamu umekosa uaminifu.
Yes.
Tungekuwa na uaminifu, Mungu angefanya mambo makubwa kuliko vile tunavyofikiri. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Mwambie jirani yako kuanzia leo. Ushike jirani yako, mwambie kuanzia leo, mimi unaniona naenda kubadilika.
Kuanzia leo naenda kubadilika mambo leo, naacha, nabeba neno hili na uaminifu, maana ni langu, naichukua hata kama wewe ulidharau, mimi nimekubali, imenifurahisha
Mambo ya uswahili leo nayaacha. Nabeba sasa neno hili la uaminifu, maana ni langu, nalichukua. Hata kama wewe unalidharau, mimi nimelikubali, limenifurahisha na ni la kwangu, nalibeba kwa jina la Yesu aliye hai.
na nibeba kwa jina la Yesu.